Tumewapokea watoto walioungana ambao waliletwa kutoka hospitali ya mkoa Morogoro. Hawa watoto walizaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2019 katika kijiji cha Berege 2017, samahani, 2017. Wamezaliwa katika kituo cha afya kinaitwa cha Berege. Wao wanatoka katika kijiji cha Chaumbele, na wakati wa kuzaliwa walikuwa na uzito wa kilo 4 na gramu 270 kwa wote wawili. Hapa kwetu Muhimbili wameletwa tarehe 24 mwezi wa 7 2017. Walivyopokelewa hapa kwetu tukawaona, tukaona kuna umuhimu hao watoto kupewa uangalizi wa karibu zaidi. Kwa hiyo tukawahamisha kutoka wodi waliofikia ambayo ni neonatal ward au wodi ya watoto wachanga ambao kwa kawaida wanalazwa watoto kuanzia umri 0 mpaka mwezi mmoja. Kwa hiyo tukawahamishia katika chumba cha uangalizi wa karibu zaidi kinaitwa Intensive Care Unit au ICU. Kule ICU pia wakatenganishwa zaidi, wakawekwa katika chumba kinaitwa isolation room, chumba ambacho watakaa wao watoto na mama yao tu kwa ajili ya kuwaangalia zaidi. Watoto walivyofika walikuwa na maambukizi kidogo kwenye kitovu au tunaita sepsis, na walikuwa pia mmoja katika hao watoto alikuwa upumuaji wake sio mzuri. Kwa hiyo ilibidi waanzishiwe dawa, wakawekewa na oxygen. Kwa hiyo wakawa wanaendelea na dawa na kila siku wakawa wanasafishwa kile kidonda. Na katika hao watoto wawili mmoja wapo alikuwa na tatizo la mguu ambao alivunjika katika paja, mfupa wa paja. Nafikiri wakati wa kuwazaliwa, wakati wa kuwahendo, inawezekana ikatokea hiyo kwa bahati mbaya, lakini madaktari wa upasuaji wa mifupa wa watoto wameshamtibu huo mguu, wamesha mobilize. Kwa hiyo huo mguu sasa hivi unaendelea vizuri. Na watoto kwa ujumla hali yao kwa sasa hivi ni nzuri, wanapumua vizuri, wananyonya vizuri, yani kunyonya, yani wanakamuliwa na mama yao vizuri. Kwa hiyo afya ya mama na mtoto ni nzuri, na tunaendelea kuhakikisha wanapata maziwa ya kutosha ili watoto wakue vizuri kuweza kuhimili upasuaji mkubwa ambao wa kuwatenganisha hapo baadaye. Kwa sababu kwa kawaida upasuaji haufanyiki sasa hivi, huwa unafanyika kwa watoto wanakuwa kidogo, miezi 6 na kuendelea, kwa sababu kuweza kuhimili ile dawa za usingizi na upasuaji wenyewe, kwa sababu upasuaji wenyewe kwa kawaida sio chini ya masaa 20 na kuendelea kama nilivyoeleza. Na madaktari ambao wanahusika ni kutoka tofauti tofauti, kada tofauti tofauti. Yeah. Wale watoto wanaungana, ukiwaangalia kwa nje utaona wameungana kifua na tumbo. Tulivyofanya kipimo ambacho kinaitwa CT angiogram, CT thoracoabdominal, na tumewafanyia kipimo cha moyo echo, inaonyesha kwamba hawa watoto wana share ini na baadhi ya sehemu ya moyo pia wana share. Lakini mfumo wa chakula kwa kuangalia vipimo, kila mtoto anajitegemea. Hawa watoto ni wa kike, kwa hiyo kila mtoto anajitegemea mfumo wa chakula, kwa sababu operation za ini zipo zinafanyika na kuna njia ya kuweza, yani kuna njia ya kuweza kutenganisha ini likafanya kazi bila matatizo.